Diwani wa kata ya Muhukuru Nilai, Simon Kapinga, amepiga magoti mbele ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge ili kufikisha kilio cha wananchi wa kata yake.
Kubwa sana kitongoji cha Abdijumbe hapa chuoni, lakini pia Zambia na Masogo. Kwa nafasi ya pekee, mama mpenda watu, Malkia mpenzi cha wanyonge, ulisimama na mimi vizuri, tukazungumza vizuri na ndugu zetu wa RUWASA. Leo kwenye hayo maeneo tunayoyasema watu wanapata maji. Sema leo umetuashia umeme kituo kwenye eneo hili la Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Muhukuru. Chuo hiki mheshimiwa, ni chuo kikubwa sana ambacho kinaendesha kozi ya kilimo na mifugo, uwashi, useremala, uchomeaji na umeme na watu wa kushona. Lakini changamoto iliyopo Malkia, tunapozungumzia chuo kinachotoa kozi ya kilimo na mifugo, tunatamani kuona tunapata vifaa vya kufundishia watu waone umuhimu wa kulima kilimo cha kisasa. Chuo chetu hiki kwa sasa hakina trekta kwa ajili ya kuendeshea shughuli za kilimo. Ninaamini niko mbele yako Malkia, wewe Bashe mwenyewe kwa mdomo wake alijinasibu kwamba wewe ni dada yake mkubwa, dada yake namba moja. Ninaamini ukimshirikisha hili la Chuo cha Maendeleo Muhukuru, tupate angalau trekta ili iweze basi kusaidia wakufunzi hapa waweze kuwafundisha wananchi wetu kilimo bora na cha kisasa zaidi, kwa sababu kimsingi wananchi wako hawa ni wa kilimo na ufugaji. Lakini la mwisho ni kuombe chuo hiki Mheshimiwa Mbunge ni zaidi ya kilomita 80 kutoka Songea mjini mpaka eneo hili. Chuo hiki kina changamoto ya usafiri, hawana gari bora. Gari walionalo ni la muda mrefu, lakini ni bovu. Kwa hiyo nikuombe kwa nafasi ya pekee, ninaamini mama yetu Jenista Joachim Mhagama, wewe heshima yako ni kubwa sana ndani ya wizara zote zilizopo ndani ya nchi hii. Ninaamini ukisema neno na katibu mkuu wa wizara au ukizungumza na waziri mwenye dhamana na hiki chuo, wanaweza wakafanya jambo. Ni katika vyuo ambavyo vinatakiwa kusaidiwa sana, kwa sababu kiko mbali sana kutoka makao makuu ya mjini. Ninaamini hili jambo kwangu mimi nasema Mnyamwezi wa jimbo la Peramiho ni Jenista Joachim Mhagama. Mheshimiwa, tunayo mengi uliyoyafanya, lakini muda sio rafiki. Leo na matukio mawili itoshe kusema mimi nipige magoti mbele yako nikuombe. Wanalilai wana matarajio makubwa sana na wewe. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa uzima ili uweze kuwasaidia katika changamoto hizi ambazo unaendelea kusaidia. Lakini pia tunaendelea kumshukuru na kumwombea Mheshimiwa Rais awewe, ili basi uendelee kuwepo katika system ya utawala kwa manufaa mapana ya wananchi na jimbo zima la Peramiho. Tunaomba hayo yote Mwenyezi Mungu akusaidie na akuzidishie afya njema. Amina.
Magoti ambayo ameyapiga diwani wa kata ya Muhukuru Nilai, Simon Kapinga, kuhusu kuwaombea wananchi wake miradi mbalimbali ya maendeleo limemuibua mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Joachim Mhagama kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Makwaya pamoja na chuo cha Muhukuru. Akizungumza katika mikutano hiyo, mbunge wa jimbo la Peramiho ambaye pia ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na magoti ambayo ameyapiga diwani huyo.
Makwaya, Mahandaki, tunatarajia kupata mradi mkubwa wa maji bilioni 1.4 karibu na nukta 4, mradi mkubwa sana. Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeshatenga fedha hizo. Nilimwomba diwani aje aniambie niende.
Kwa mama na diwani wenu mjanja huyu, akiwa na mambo mazito mazito lazima apige magoti, na akishapiga magoti ni lazima mimi nitaona hapa sina ujanja, lazima nitekeleze. Nilipofika mwaka jana alipiga magoti, akapiga magoti mpaka chini, hapa hakuna maji. Sasa mimi nikafikiria magoti ya mtoto wa kiume mazito yana gharama kubwa. Ikabidi niende kwa Mheshimiwa Rais na nikamweleza yule diwani amepiga magoti kwa niaba ya wananchi. Mheshimiwa Rais akasema hakuna shida, ninawapenda wananchi wa Muhuru, ninawapenda wananchi wa Makwaya, Mareta, ninawapenda wananchi wa Mandaki. Chukua bilioni 1.4, nendeni mkaanze mradi wa maji kutoka kwenye milima. Kila kitu kiko tayari. Mwezi kama sio huu wa saba wa nane, wakandarasi wanaanza kazi. Kazi kubwa itakuwa ni kujenga kibanio kutoka kule kwenye chanzo. Kazi kubwa ya pili ni kujenga tanki kwa ajili ya Makwaya na Mahandaki. Tanki kwa ajili ya kule kwa wenzenu Mareta limeshajengwa, kazi imekwisha. Kitakachofuata ni kununua mabomba, kuyatandika, yatambaye yafuatane na barabara tuliyoipeleka Mahandaki, barabara kama mkeka. Wenu tena kuna kumchezea diwani wenu tena, kuna kukichezea Chama cha Mapinduzi hapo. Makwaya oye! Ombi langu kwenu ni kutunza mazingira. Chanzo kile cha maji kiko kwenye mlima na kimeendelea kuwa na maji kwa sababu kuna miti ya asili ambayo inazuia upotevu wa maji. Serikali imewekeza hiyo bilioni 1.4. Kama hatutatunza kile chanzo cha maji, baada ya miaka mitatu minne, huu mradi wote utakuwa hauna maana. Maji yatakauka, na maji yakikauka, mwenye hasara ni nani? Ni sisi wananchi. Uongo kweli? Na ninawaomba sana niyasikilize sana maneno ya Mheshimiwa mwenyekiti wa chama. Ni kweli kabisa tuliwakaribisheni mje kukaa hapa kutoka Umatengoni. Asilimia kubwa Mareta, Mahandaki, Mipeta, wote nyie mmehamia kutoka wilaya ya Mbinga. Na ni kweli mnakumbuka kipindi kile tukiwa na diwani wenu wanayaelewa zaidi. Akina baba oye! Akina baba hatuelewani hata, na tunaelewana kwenye Kiingereza chetu. Kama ni watu wamefarijika sana na uwepo wa zahanati ya kina mama. Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Yeye kama mama, mbunge wenu kama mama, na diwani wenu anayejali wanawake, tuliona ajenda ya kwanza ni lazima tumalize hii zahanati haraka, homa za kina mama zipate mwarobaini wake. Tuna maradhi ya watoto na homa za watoto za vipindi zitapata nafuu kwa sababu zitapata mahali kwa karibu kwa kutibiwa. Wazee pia, serikali ina sera ya matibabu kwa wazee, ina sera ya matibabu kwa kina mama wajawazito, ina sera ya matibabu kwa watoto. Na mwaka huu bajeti yetu tumehakikisha, Mheshimiwa Waziri wa Afya dadangu Ummy Mwalimu, tunaweka Fungu maalum la kibajeti kwa ajili ya huduma za uzazi kwa akina mama. Bila kuwa na zahanati hii karibu, tena zahanati ya serikali, wanawake watashindwa kufaidi mipango ya serikali yao inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo mmeniita hapa, ninapata faraja. Jiwe la msingi niliweka mwenyewe na leo nimekuja kuzindua hii zahanati yetu. Ninaomba mwenyekiti wa halmashauri kwa hapa, makamu mko hapa, zahanati hii sasa ianze kutumika. Mheshimiwa Rais ametukabidhi vifaa na leo hivyo vifaa tumevikabidhi kwa mganga mkuu wetu wa zahanati, na tunaona mganga mkuu wa zahanati hapa ameshafika. Naomba usimame tu hapo upunge tena mkono. Toa huduma zote hapa. Tumekubaliana kwenye ajira mpya, mwenyekiti wa halmashauri kwa hapa, kwamba kwenye ajira mpya ni lazima tuongeze mtu mwingine kwa ajili ya huduma ya afya kwenye zahanati yenu. Heri binti yetu, nimemuuliza, amesema yuko tayari kabisa kwa kazi ya kuwahudumia wananchi wa Mahandaki, wananchi wa hapa Makwaya, hata Maleta watakuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na nimefarijika, mwananchi mmoja amejenga nyumba yake vizuri. Wakati tunasubiri nyumba za serikali, mwananchi huyo amesema anaimalizia nyumba yake yeye, hiyo nyumba atampa daktari ndio akae hapo, lakini sio atampa bure, daktari naye atachangia changia kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sasa niwaombe ndugu zangu, tumefungua hii zahanati, jisikieni atakapohamia mganga wetu hapa, basi mkaribisheni. Mmelima sana, mtashindwa kumpa mahindi kidogo? Mmelima sana, mna kuku wengi, hebu njooni mumpe kuku ajisikie ni mmoja kati ya wanajamii wa Makwaya, Maleta na Mahandaki. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Mganga wetu oye! Mmempenda? Lakini amekukabidhi mtumishi wetu, unaishi na walimu wetu vizuri, na huyu naye ni mtumishi kama walivyo watumishi wengine. Hatutaraji apate changamoto, mara leo mlango wake umevunjwa, mara vikuku vyake ameletewa na wananchi vimeibiwa, mara sijui nini. Hapana, mnahitaji kupata utulivu, na utulivu ni afya, na afya ni zahanati hii ambayo nimefungua leo na nimeagiza sasa ianze kutoa huduma. Ni Mtanzania, tunaamini utatoa huduma bora, utawasaidia Watanzania wenzako kwenye zahanati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, gani zahanati yetu ipate umeme, ipate umeme ili iweze kutoa huduma masaa 24, isaidie kupunguza gharama, itasaidia pia kutumia vifaa vya kisasa vinavyotumia umeme. Nimeona huko vitanda vizuri, lakini sasa vitanda vizuri, mtu akilazwa hapa asiamue kubaki hapa hapa mwezi mzima. Kuhakikisha umeme unaingia haraka, shughuli ziweze kwenda vizuri. Lakini tunamshukuru Rais ametuletea umeme mpaka hapa Makwaya, umekwenda mpaka Maleta. Sasa tunatakiwa kuusambaza kwenye vitongoji vingine mpaka huko Mahandaki, mpaka huko Makwaya, kusudi kila kitongoji kiweze kupata umeme.